Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_BILLION, tumezipokea taarifa za masikitiko, taarifa za kumpoteza baba mzazi wa marehemu Steven Kanumba ambaye ameiaga dunia asubuhi ya kuamkia siku ya leo. Kwa mjibu wa taarifa ambazo HB Media tumezipata, unaambiwa kifo cha baba yake na Steven Kanumba kimejitokeza katika mkoa wa Shinyanga ambapo alikuwa amelazwa kwenye moja ya hospitali ambazo zinapatikana mkoani hapo, na amelazwa kwa muda wa kipindi kirefu kidogo huku akiwa anaendelea na matibabu. HB Media tumejaribu kufanya mawasiliano ya karibu na ndugu jamaa ambao ni wa Steven Kanumba akiwemo mama yake mzazi, lakini kwa bahati mbaya pia hatukuweza kufanikisha swala hilo. Kwa mjibu wa taarifa hii, namna ambavyo imetufikia, Baba Kanumba alikuwa anafahamika kwa jina la Mzee Steven Kanumba na amefariki dunia ikiwa leo ni mnamo Machi 8, 2020. Na miongoni mwa watu ambao wameweza kutupatia taarifa hii kwa undani zaidi na ambaye tayari ameshathibitisha hili ni mdogo wake na Steven Kanumba ambaye anafahamika kwa jina la Mjanaeli Kanumba, MJANAELI halafu KANUMBA, yani Mjanaeli Kanumba. Kwa namna ambavyo wao wameweza kutoa hii taarifa, ndugu jamaa na marafiki, lakini pia Mjanaeli namna ambavyo alikuwa anathibitisha kifo cha baba yake mzazi, amesema kwamba amefariki leo ikiwa ni Machi 8, 2020 katika hospitali ya wilaya ya Shinyanga ambapo alikuwa anapatiwa matibabu. Na hivi karibuni, kama mnakumbuka, pia HB Media tulipata nafasi ya kuweza kuongea na mdogo wake Steven Kanumba wakati ambapo walikuwa wamempoteza kaka yao Seth Kanumba, akawa ametueleza ni kwa namna gani ambavyo familia ilipata pigo zito, pigo ambalo lilikuwa limejitokeza mara baada ya kumpoteza ndugu yao Steven Kanumba, akaja pia kafariki na Seth Kanumba. Lakini right now pia tunaona kwamba wamekuja wamempoteza tena baba yao mzazi. Ni pigo moja kubwa sana sana sana. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye alitoa na Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nikiwa ninawacha, naomba niwasogezee muangalie kidogo namna ambavyo familia hii imepata tatizo zito kuanzia kwa Seth Kanumba na ambavyo pia ndugu jamaa na marafiki walikuwa wanazungumzia, na leo tukaja tukaipokea pia hii habari. Iko hivi. Yeah, hello mpenzi mtazamaji wa HBTV, tumepata airtime ya kuweza kukutana na mama, naweza nikasema hivyo, lakini pia aliyekuwa mke wa Seth Bosco ndo ambaye tuko naye hapa. Dada au mama pia, habari yako?
Safi za kwako.
Kwema, pole.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Doris au Mama Stanley.
Okay, sawa. Dorothy ama Mama Stanley, pole kwanza na tatizo ambalo limekuta.
Asante.
Okay, sawa. Ningetamani nifahamu, hivi wewe na yeye mlikuwa mmefanikiwa kupata watoto wangapi?
Mmoja.
Ambaye mtoto wenu alikuwa anaitwa nani?
Stanley.
Stanley. Stanley alikuwa na umri wa miaka mingapi?
8.
Miaka 8. Na mahusiano yako wewe na yeye, mlikuwa mnaishi kama mke na mume, mlikuwa mnakaa pamoja ama yalikuwaje?
Mke na mume.
Mlikuwa mnakaa pamoja?
Alikuwa anakuja au mimi naenda kwake, na tulikuwa tushazoeana.
Okay, sawa. Mpaka tatizo linamkumba la umauti, wewe na yeye mlikuwa na ukaribu, ulikuwa una spend muda mwingi na yeye ama ulikuwa unatoaje, unamsaidiaje swala hili la huduma na vitu vingine?
Mara nyingi nilikuwa naye.
Okay, natamani utuelezee kidogo mpaka umauti unamkuta wewe na yeye, huduma yake na mambo mengine yote yalikuwa yanafanyikaje?
Tulikuwa tunamsaidia hivyo hivyo, maana jana umauti kipindi unamkuta, mimi nilikuwa kazini usiku, nilipigiwa simu.
Ulikuwa umeshaingia kazini tayari? Na mpaka umauti unamkuta ilikuwa majira saa ngapi?
Saa 7.
Okay, sawa. Wewe unajishughulisha na kazi gani ambayo inakusaidia kumtunza mwanao?
Mimi nafanya kazi hospitali nesi.
Ambapo kwa sasa hivi unafanyia hospitali gani?
Kuna hospitali ya Wachina iko pale Sinza Mapambano.
Okay. Wakati nasikiliza, wakati wanafamilia, ndugu jamaa na marafiki wanazungumzia swala la kifo cha Seth, walisema kuwa alikuwa ni mmoja wa watu ambao walienda pia kutibiwa kwenye hospitali ya huko. Ni hospitali ambayo wewe ulikuwa unafanyia kazi?
Sio huko.
Na mpaka umauti unamkuta, ni taratibu gani ambazo zilifanyika mpaka wewe ukafikia hatua ya kuja na wewe kujumuika na wanandugu?
Kwa sababu ilikuwa usiku alivyonipigia simu. Ila jana mimi nilikuwa naingia kazini night. Iko jioni nishajiandaa kwenda kazini, ndio wifi yangu akanipigia simu. Akaniambia hali ya mgonjwa imebadilika. Nikamwambia amekuaje? Akaniambia anakuwa anatetemeka afu anakuwa anang'ata meno. Basi wakampa, kuna dawa wakampa. Haya, tukawa tunamsikilizia. Mimi nikawa naenda kazini kuna wasiliana nao. Kaenda imefika kwenye saa 3 nikawapigia simu, ananiambia bado hali bado mbaya. Haya, tukaendelea mpaka kwenye saa 5 ile sijui. Wifi yangu akanipigia akaniambia hali bado mbaya, kwa hiyo tumemtafuta daktari aje amwangalie hapa nyumbani. Kaambia haya. Kakaa baadaye nikashangaa simu inapigwa, naambiwa Seth hayupo tena.
Aisee, pole sana.
Asante.
Na kwa upande wako ni unakumbuka ni maneno gani ya mwisho ambayo alikuambia kipindi ambacho ulikuwa karibu na yeye unajitahidi kumuuguza?
Maneno mengi tu.
Ni usia gani ambayo alimwachia mtoto wake kupitia wewe kama mzazi mwenzake?
Nimkazanie shule.
Na kwa sasa hivi kwenye jitihada za kuhakikisha kwamba kile alichokisema baba kinafanikiwa, umechukua juhudi gani ama utachukua juhudi gani? Kwanza mtoto sasa hivi anasoma?
Yeye anasoma.
Na anasoma darasa la ngapi ama yuko level gani?
Mwakani la 3.
Mwakani la 3. Anasoma shule gani?
Msimbazi.
Ambayo Msimbazi inapatikana wapi labda?
Kupita Ilala hapo mbele.
Iko mjini kabisa. Okay, sawa. Na kitu gani ambacho wewe kwa upande wako umekifanya kwa ajili ya kuhakikisha elimu ya mwanao mpaka sasa hivi inafanikiwa, tukiachana na swala la usia ambao ameuacha baba?
Kitu?
Ni jambo gani ambalo umelifanya ili kuhakikisha kwamba elimu ya mwanao inafanikiwa?
Yaani nahangaika tu na biashara zangu, nampeleka na tuition, ataendelea tu na kusoma.
Ni mwanao alikuwa anahudumiwa masuala ya shule na marehemu kaka yetu Seth Bosco, ama wewe ndo ambao ulikuwa unahangaika sana na hilo?
Tulikuwa tunasaidiana.
Okay, sasa hivi tumekutana na hili tatizo ambalo utakuwa wewe ndo unayewajibika zaidi, japo kuna ndugu, kuna jamaa na kuna marafiki wengine pia ambao watahangaika na yeye. Kwa upande wako sasa, swala la shule utaliweka vipi? Kwa sababu mzigo utakuwa nao wewe kama mzazi zaidi.
Nitapambana, nitakapoishia ndo hapo hapo.
Na kwa upande wako, by the way, unaishi maeneo gani? Kwa sababu kule anaposoma mwanao ni mjini na tumekuja huku ni Kimara, mbali sana na kule anapoishi anaposoma mtoto wako.
Buguruni.
Unaishi Buguruni. Na kwa kifupi, kuna ukaribu kidogo na swala la shule halitokusumbua sana.
Halitomsumbua, anapanda daladala lakini.
Ni mwanao mkizungumza naye na tukijumlisha na hiki ambacho amekisema baba yake, ndoto zake kubwa zaidi huwa zinakuwa wapi ukizungumza naye? Ama anataka aje kuwa kama babake?
Anataka kuwa mcheza mpira.
Mcheza mpira. Ndoto yake kubwa. Na wewe pia huwa unamwambia nini anapokuambia nataka niwe mcheza mpira?
Yaani ndoto yake aliyochagua. Hata babake alishamwambia yeye anataka kuwa mwana nani mchezaji.
Baba alishamnunulia viatu kipindi hicho cha enzi za uhai wake kwa ajili ya kuhakikisha hilo linafanikiwa.
Amemwambia hapa katikati, alimwambia atamnunulia, ndio mauti umemfika.
Asante.
Na kwa upande wako sasa, kwa sababu hatuna mwingine wa kuzungumza naye, hakuna mwingine wa kumhudumia na kutimiza hizo ndoto, wewe sasa kama mamake mzazi, kwenye hilo unalionaje?
Nitajitahidi ambako ninapaweza. Na kisha nafanikiwa.
Okay, sawa. Kwa upande wako sasa hivi umesema ni nesi ambaye unajihusisha na masuala hayo yeye ambaye alikuwa anahangaika nayo. Hebu niambie kwa upande wako na uzoefu wako wa kazi ambayo ulikuwa unaifanya, kulikuwa kuna ugumu gani katika swala la kumhudumia marehemu baba yetu, kaka yetu, lakini mzazi mwenza?
Mimi sijaona ugumu kwa sababu hizo kazi nilishazizoea.
Na nimeambiwa pia kulikuwa kuna swala la kliniki ambayo ilikuwa mnamchukua mnampeleka kila baada ya mwezi, mwisho wa mwezi. Kwa upande wako hili lilikuwa lina nguvu gani? Ulikuwa unamsaidia vipi kuhakikisha kwamba linatimia na anaenda kweli kliniki?
Tulikuwa tunampeleka huko huko na gari. Nilikuwa Gongo la Mboto.
Ilikuwa ni hospitali gani huko?
Ni kwa mtu tu, ila ana kama hospitali chake, ila jina nimelisahau.
Na kutokana na jinsi ambavyo maendeleo yalikuwa anaenda kwa Seth, ni maneno gani ambayo mara nyingi ukipata muda kuongea naye alikuwa anayaongea ambayo yanakufanya useme kweli mume wangu, naomba Mungu arejeshe afya yako?
Alikuwa tu ananiambia anamsaidia sana, nimejitoa sana.
Na kwa upande wako hilo ulikuwa unalichukuliaje?
Huwa nalichukulia poa tu.
Orisha?
Namhudumia kama ni mume wangu kabisa.
Na kipindi hicho chote ulikuwa hujaingia kwenye mahusiano na mtu mwingine?
Hapana.
Na vipi, ulishawahi kutamani labda kuwa naye karibu kwa ajili ya kumhudumia zaidi na ikiwezekana muishi pamoja sasa kama mama na baba wa mtoto wetu ambaye anaitwa, umesema anaitwa nani?
Stanley.
Yeah, kama mama Stanley na baba yake Stanley, mrudiane mkae pamoja ili maisha yaendelee.
Tulishaokana tukaongea, akasema akishapona tutafanya hivyo.
Kwa hiyo ilikuwa ni mkakati tayari na mipango ambayo ilikuwa imeshawekwa kwamba lazima mtarudiana. Na kwa namna ambavyo imejitokeza sasa hii hali, kwa upande wako unaichukuliaje?
Nimepokea kama lilivyo, nishamshukuru Mungu, takaa nilee mtoto basi.
Naomba niseme pole sana.
Asante.
Neno lako moja kwa wale ambao wanakutazama kupitia HBTV ambao walikuwa wanatamani kuonana na Seth lakini kwa bahati mbaya ndo hatuko naye tena, lakini pia kwa Watanzania ambao wanatamani pia kuhakikisha wanatoa mchango wao wowote ule kupitia wewe na familia nzima kuhakikisha kwamba mtoto anasoma.
Neno langu moja, kama ni mchango kwenye Tigo Pesa, namba 0719693310, namba ya kwangu mwenyewe,
ambayo ni namba ya mama mzazi.
Namba ya kwangu mwenyewe ya mama mzazi.
Okay. Naomba niseme pole sana na asante pia kwa kuweza kuturuhusu kupata muda kidogo kuzungumza na wewe.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa HBTV, bado tuko eneo la tukio na mnayemwona mbele yenu pia kama alivyojitambulisha ni aliyekuwa mke halali kabisa wa Seth. Tunaendelea kufanya exclusive interview na watu wengine ambao wako eneo la tukio. Hakikisha kwamba hautoki hapa HBTV. Asante.
Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.